Sio muuaji. Sio sema Fred Vunja Bei, sio muuaji. Kama kuwa angemuoa dadangu, huko kwingine hamna sikuwa. Tuswali lingine.
DC, swali langu lingine.
Mbona dry hivyo?
Sio muuaji sasa ndio nakwambia. Hana mwanamke wa kuoa, hata mwanamke gani? Hata mwanamke gani? Sasa mapeni content nini mmeenda nayo? Hata mwanamke gani?
Sasa
Kama angekuwa anataka kuoa, alipata mwanamke wa maana, ana vigezo vizuri, akashindwa kumuoa.
kwani wameachana? Hamisa.
Hamisa.
Angemuoa dadangu, ana sifa zote mwanamke.
Kwani alimwacha?
Sijui kaachwa.
Kwani kati ya Fred na Diamond nani ana mzigo?
Mzigo gani?
Chapati.
Nani?
Chapati.
Yaani kati ya nani na nani?
Kati ya Fred Vunja Bei na Diamond Platnumz nani ana mzigo?
Ah. Yaani mwenye hela. Mwenye hela za kushare au za binafsi?
Yote. Yaani network.
Ah, share. Ah, ya mpunga.
Eh.
Ah, jamani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwambino ana hela. Nisiwafiche. Alafu ana mkono wake sio kiliwanzenza. Mnyonge mnyongeni.
Mkono wake ni sama.
Ah, mkono wake sana papatu nyuma sana.
Kwa hiyo Fred Vunja Bei hana mzigo.
Mzigo anao, lakini Mwambino ana mzigo anatoa.
Ah, wenyewe.
Huyu underground, jamani ngoja niweke sawa. Mzee mkanikoti vibaya, nisikizeni vizuri. Mwambino huyu underground. Huyu mtoto underground Mwambino ambaye tunatakiwa tumbebe naye afike awe kama kina Alikiba, awe kama kina Harmonize. Huyu mtoto hachezi kiliwanzenza. Eh?
Unawachanganya Watanzania na Kiliwanzenza.
Misemo ni mingi sana. Kwa hiyo tumie misemo ya Kiswahili vizuri.
Yaani akicheza mikono yake haikai nyuma hivi.
Ah, inakaa mbele.
Mikono yake ni hivi.
Ila Fred Vunjabei.
Anacheza hii sana, kiliwanzenza yake hivi sana. Bosi mikono, unapiga simu 20 kuomba 100,000 kwa Fred. Simu 20 mpaka nikasema nikanyosha mkono juu. Simu 20 naomba 100,000.
Vipi kuhusu Boss Mo?
Kwa Mwambino
Sasa Bosi Mo, niwaambie mfano, Bosi Mo mwekezaji wapo wa Marekani. Nilipiga simu moja.
kwa Mwambino.
Ah, Mwambino sasa Mwambino mimi ana hela kunipa, ana hela kunipa.
Sasa
Yeye anawasaidia watu sio kwangu. Anawasaidia maskini wenzie.
Kwani hiyo 100,000 ulikuwa uweze kuipata kwa Mwambino?
Mwambino hana hela kunipa. Huyu.
Wale wanasema yuko vizuri.
Sasa jamaa wewe umeniuliza kwa mtu fulani na mtu fulani, si ndio? Nimekuambia kwa mtu fulani yuko vizuri kwa sababu watu wanamzunguka watoto wenzie. Wapo wanashare umaskini wao, ila huyu sio anipati mimi kipesa. Yaani kihela jamani.
wewe ni mkubwa kuliko Fred.
Bwana hebu mpige tajiri Mo, mpige tajiri Mo. Ngoja niwaambie kweli, unajua tunaongea tu maana. Mimi nina matajiri na mimi nawasiliana na matajiri.
Okay. Sawa.
Huyu kipesa mimi anipati. Diamond kipesa mimi anipati. Ila Diamond na wenzie hao wengine watakuwa wanashindana kihela.
Wewe na Fred.
Kwa nani?
Wewe. Na Fred nani ana
Hivi unajua kama tajiri kuna muda nilikuwa sina ATM, sina nini, nipo sehemu ambayo nataka hela na sina access ya kupata hela, nina simu tupu.
wewe?
Ndio maana nikampigia mtu nitumie. Sasa mimi wewe ngoja nikwambie, nikupigie simu nikwambie bwana, bwana nipo katikati hapa ya Chalinze na Morogoro. Nimekwama, nirushie 50,000. Wewe mimi nikuombe 50,000, wewe unanishinda kipesa mimi.
Ah, sawa, sijanijibu.
Maana yake nakuomba, unaweza kuwa na pesa kubwa lakini nakuomba, au mimi nina pesa kubwa lakini nakuomba pale sina access.
Sawa.
Yaani nimekwama, nipo katikati, hapa hamna ATM, hamna nini. Nitatoa wapi hela?
Wewe na Fred nani ana hela?
Hujanisikiliza, hujanielewa vizuri. Mimi na Mwambino mimi nina pesa. Mimi na Fred, Fred ana hela kuliko mimi.
Sasa kwa nini Diamond ana hela kuliko Fred?
Sasa kwa nini Diamond ana hela kuliko Fred?
Ah. Nakueleza worth ya mtu. Mimi pesa nilizokuwa nazo mimi na pesa za Fred, Fred ana pesa nyingi. Pesa nilizokuwa nazo Mwambino na Fred, huyu ana pesa nyingi kwa sababu huyu watu wengi wameenda kuwekeza, wametumia brand zake, sio hela zake zote. Huyu ni share, pesa za kushare, ndio maana anaonekana yupo juu. Sijui umeelewa? Hapa nazungumzia ndio nakuja kwa individual, ule pesa ya kwa pamoja hivi.
Twende kwenye akaunti.
Yaani bwana Mwijaku, utajiri wa Mwijaku hapa. Humu ndani kumbe kuna wewe, kuna Bongo 5, sio nini, lakini zimesimama kwa Mwijaku. Mimi ukinisimamisha nawe mimi nitaonekana na hela. Individually hana hela kumzidi Fred Vunja Bei. Kwa sababu Fred Vunja Bei umuone atumike. Huyu anatumika Mwambino. Kuna mtu anakuja na nili yake anaweka. Kuna mtu kaja na karanga ziko wapi? Perfume ziko wapi? Karanga ziko wapi? Joseph kachukia. Kana unanivuruga wewe, hutaki kunifuatia ninachokitaka, tumezitoa. Perfume ziko wapi?
Tunakuja vizuri vizuri.
Subutu yake mchezo ana hela kutoa perfume. Yeye kazi yeye anachojua kufuturisha basi. Kufuturisha pale mama mzazi kafuturisha. Sasa magimbi Morogoro una shilingi ngapi? Kaenda kanunua magunia ya magimbi Morogoro. Unaenda kulisha tu magimbi na tambi. Tena tambi za kupima. Angenunua hata tambi za nili. She, kwa hiyo niwaambie, tajiri umempata? Umeshapata? Kwa hiyo ninachokwambia kwenye swala la utajiri.
Fredi ukisema individual, Fredi Vunja Bei ana pesa kuliko Mwambino. Ila Diamondplatnumz ana hela kuliko Fredi. Kwa sababu huyu ni brand anatumia, ndio maana anaonekana ana pesa. Fredi ni entity moja, sio group. Yeye ni yeye tu, Vunja Bei, pesa za kwake. Umuone sijui nani kaingia pale, hamna. Lakini huku tunaona Mwijaku na share yangu, sijui nani ana share yake, wote tuna share yake.
Unaona shaka kwenye nini?
Kuna Wasafi Beti? Na share akatae.
Asilimia
Sasa siwezi kuweka wazi, nataka kodi nianze kusumbuliwa. Kwa hiyo umenielewa utajiri nilivyokuelekeza. Ndio maana mimi hapa nikwambia mimi nina pesa kuliko Diamond. Na haniwezi. Nina uwezo mimi kumhamisha kokote ninapotaka. Chochote nikaamua. Yaani endapo akaunti zile za makampuni yale mengine zikifungwa, nina uwezo wa kumsumbua mimi. Hata ile gari mwambie aonyeshe kadi ya ile Rolls Royce, aonyeshe kadi. Aonyeshe kadi. Ile gari imekuja kwanza, imepata msaada ya vitu vingi sana. Gari imekuja kwa sababu ya kusaidia wasanii. Imeenda kwa sababu jina liloandikwa ile gari imeandikwa Wasafi. Wasafi nini? WCB nini? Wasafi nini wanaita wale? Wa muziki sio Wasafi Media. Acha Wasafi FM. Wasafi Lebo. Ile imekuja jina la kadi ni Wasafi Lebo. Ndio maana wamepewa punguzo kule kule, bei iliyonunuliwa imepunguzwa. Kwa sababu gani? Ametumia entity. Ndio maana sasa nikasema kwa utajiri wa mmoja mmoja yule hana hela.
sawa.
Na ili kuthibitisha hili mwambieni atoe kadi ya ile gari aiweke.
Sawa, Mwijaku
Ngoja nimalize niweke clear. Maana msije kufikiri huyu mtoto hana hela. Watu nyinyi mnakaa mnamkuza kuza, ndio matokeo yake anaenda kuwalisha viongozi wetu magimbi, tambi za kupima, ndio athara zake hizi. Kwa sababu anataka kujitutumua aonekane na hela, anaenda kuwalisha watu vitu visivyofaa. Sio, umeelewa? Nyinyi mnatakiwa mmwambie ukweli. Hana hela. Mimi anishindi kihela. Mama mzazi. Anishindi kihela. Na mimi ninaweza She.
Mwijaku.
Hanishindi kihela na ninaweza kumhamisha hata anapokaa. Ambia ni afanye fyoko ajaribu. Kucheza na mimi nini? Au kwa sababu nakaa kimya hivi natembelea Toyota ndio vipi?
Hawakujui.
She, Toyota ni jina langu, anaonyesha gari liloandika jina lake.
Okay. Tumalize na hili basi.
Unamjua Makakila yupo Morogoro?
Mwijaku na gari.
Ngoja, unamjua Makakila yuko Morogoro, mfanyabiashara mkubwa.
Namjua sio magari.
Sasa nenda kamuulize anamdai Diamond shilingi ngapi?
Mwijaku.
Usitaki niongee vitu hapa watu tukavua nguo.
Sawa, Mwijaku tumalize na hili. Tumalize na hili.
Mke wangu na mimi ni mwili mmoja, mpumbavu wewe.
Okay.
Kwani tunapofunga ndoa tunaambiwa mwili mmoja?
Mwijaku tumalize na hili hapa basi.
Tumalize.
Ngoja basi, ngoja tulie wewe kama una haraka ondoka. Mwijaku, naomba tuzungumzie swala la Rayvanny kuondoka Wasafi. Tumesikia tetesi kwamba tayari na kwenye bio pale ameshafuta kwamba
Hajalipa bado hela. Ile kafuta ni mwanzo, kaambiwa akirudi Diamond atakuja mwanzo.
hebu tuzungumzie kidogo hiyo.
Sio nizungumzie, niliko wazi, bado hela hajakamilisha. Anatakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea, kwa anataka kulipa milioni 800. Ile ndugu yake ambaye alifungwa naye lebo ile wa wapi yule wa Zambia, sijui Zambia yule mchungaji yule Mzimbabwe, amemuingizia milioni 500, bado milioni 300. Diamond amekataa kuchukua, anataka kuchukua zote kwa pamoja milioni 800 peaceful. Na yule Mzimbabwe amekubali kuzitoa. Kwa hiyo alikuwa anasema subiri Ramadhani ishe ndio zitoe zikamilishe awe huru. Ila bado pesa hajazitoa.
Okay. Unaonaje Rayvanny kwake itakuwaje? Kama Harmonize labda.
Ah, wewe azikwa nani wewe? Wewe boss unaenda kupotea. Twende kingine.
Kwa hiyo Rayvanny akitoka WCB, akitoka rasmi
Shehe, amwezi wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyao za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu waliokuwepo kazi kumsifia kwenye comment tu. Wow, we mkubwa, ana kubwa gani?
DC, ukimaanisha kwamba Rayvanny amekurupuka kutoka WCB.
Sana. Yule anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Nakwambia mimi hapa siku atakakamilisha huyo Mzimbabwe sijui nani anatoa hela. Mimi nimejaribu kumtafuta DM, nikamwambia acha kupoteza hela zako. Hapo hamna mtu. Hanisikii. Hataka ajibu, oh Mwijaku you don't know, you know nothing. Nikamwambia sawa, I know nothing. Mimi nipo najua mazingira ya nchi yangu. Wewe ndio you know nothing, unadanganywa.
Rayvanny mkubwa nje sasa hivi.
Wapi? She, unaposema mkubwa kuwa BU. She, huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sio na msanii gani. BU ndio tuseme mkubwa. Simama wewe ndio tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu. Mnawadumaza wasanii wetu. Yaani mimi nakuletea shobo alafu nakuleta wewe utajiona mkubwa. Mwangalia Alikiba, Arakeli alipick. Timu nzima ilikaa ilipick. Kumbuka kipindi kile hakuna digital platform, hakuna mambo ya Instagram, hakuna mambo ya nini. Walikuwa watu wanafanya research wanatumwa Afrika. Unakumbuka Alikiba ndio kufanya nyimbo na Arakeli? Kulikuwa na Instagram? Na wauliza waandishi, kulikuwa na Instagram? Vitu vyote vilikuwa analog. Walikuja watu kutoka, walizunguka, walimwaga watu wanafanya research. Wasanii wanatakiwa kwenda kushirikiana na Arakeli. Wakamuona Alikiba. Yule ndo msanii. Wewe unasema Rayvanny ni msanii mkubwa.
Unaitwa, unakatiwa tiketi kila kitu, sema mkubwa. Kwa vipi ndugu yangu? Harmonize ndio msanii mkubwa, amefanya show Marekani. Katumia jasho lake. Kasimama majasho, matako yamemloa jasho. Amesimama hivi. Kwa sababu alikuwa anapambana yeye kama afanye yeye kama ataweza. Wewe unaita kwenye jukwaa la watu, mimi nimeita waandishi hapa wanakuja naye unasafiria. Mfano kama manager unasema manager mkubwa zaidi yangu. Mike, oh, na manager akasimama pale mike kubwa, mtasema mkubwa zaidi yangu. Kasafiria upepo. Kasafiria upepo. Huwezi kusema leo akajimla na, tena na kuonya. Sio kutoka mimi mkubwa. Nimeita press waandishi wamejaa. Kwa huko na Tandahimba na Mtumbo. Yaani mwanetu Dar es Salaam mkubwa, muone waandishi wa habari. Ndio unachotuletea kwa Rayvanny. Bado mtoto.
Kuna ubaya gani Rayvanny kuithiwa hiyo pesa na huyo?
Sio baya. Hiyo wala sijasema. Hiyo kwani nimesema?
Kama Harmonize. Kama Harmonize.
Hiyo labda umesema, mimi sikusema ubaya.
Si umemwambia wanapoteza pesa zake.
Mimi nilimwambia labda kumshauri mtu kwenye kuwekeza ni dhambi.
Kwa nini wewe mshauri vitu hivyo?
Eti mbona Harmonize
Kwa sababu mimi nimepata nafasi hiyo ya kusoma, nyinyi hamkusoma.
Hamna. Kwa nini?
Nyinyi hamkusoma, mimi nimesoma.
Tumesoma Mwijaku bwana.
Umesoma nini? Wewe umesoma certificate sio stakabadhi, unasema umesoma.
Wewe una uhakika?
Umesoma stakabadhi.
Sio vyeti hapa Mwijaku.
Toa vyeti, una stakabadhi wewe, una certificate. Kwa Kiswahili si stakabadhi.
Mwijaku.
Tuje kwenye swala zima penzi jipya lililoibuka sasa hivi la Ibra na Miriam Odemba. Watu mashabiki sana wana